I thank God nowadays people come for prayer.
Nilikuwa naambiwa na mwanangu mmoja ambaye ni Magii,
I was told by my daughter,
saa hii watu hawakuji wakauliza Pastor Wachira yuko,
nowadays people are not asking about Wachira.
wanauliza kuna mtumishi.
They're asking, is there a servant of God in the office?
Praise the living God. Wakiambiwa hayuko, wanauliza hata yule mama hayuko.
When I told it's not there. Even that mom is not around.
So kumaanisha wataanza kumtambua.
Meaning that started recognizing her.
Hivyo ndivyo ukishatambua makuhani, lazima maisha yako yataanza kupanda.
That's how once you recognize them, your life will go high.
Watu wameanza kupona, wanakuja na ushuhuda, wanasema nimeombewa na Kawira nikapokea uponyaji wangu.
People are healed, being healed. They are saying, I was praying for Kawira. I received my healing.
Kwa hiyo kumaanisha ukimtambua, lazima utapata sehemu ya kufanikiwa.
Meaning once you recognize her, you must go to the high level.
Hata akiwa mzee, ako na jambo anaweza suluhisha,
It is all. He has something you have to bring solution.
ako na jambo anaweza suluhisha.
He has something to bring solution.
Hata with your form 4 university certificate,
Hata kama ulimaliza kidato cha nne,
huyo mama kuna mahali huwezi fika na masomo yake, lakini yeye kwa uzee wake, kwa sababu ya mafuta na kuchaguliwa, anaweza fika na akaleta suluhisho.
there is somewhere with your education you can't reach. In her old age, because of the anointing, they can bring a solution.
Wapokee, niwe niko niwe siko,
Receive. When I'm there, I'm not.
wamechaguliwa kwa haya madhabahu.
They are chosen on this
They have the anointing from above.
wana mafuta kutoka.
Kwa hivyo mkiwapokea, lazima utafanikiwa, lazima utabarikiwa, lazima utainuliwa.
The moment you receive them, you must succeed. You must succeed. Must be lifted.
Hey!
Yes.
Akasema kimeanguka wapi?
When did it fall?
Wazo kwa mtu wa Mungu,
The man of God,
akajua ni kukata mti tu
he knew I just have to break
na kuingiza kwa maji,
a piece of wood and immerse it in water.
na shoka likaenea.
And the axe floated.
Kazi ya mchungaji akishamaliza kutengeneza, sio kazi yake ya kukupatia, ni wewe kuchukua.
The work of the servant of God is not his work. You are the one to take. Yes.
Mimi nikishamaliza kutengeneza, ni kazi yako wewe kuchukua.
Once I finish work, you are to pick.
Akishamaliza kuhubiri Devina, ni kazi yako kupokea.
Once I finish the you have to receive.
Unasema hii ni yangu, hii nimeipokea, hii nimeipokea.
You say, this mine, this I received it. This one I received it.
Kuhani baada ya kuitoa hakuichukua, alimwambia kiokote.
After the prophet he didn't pick. He told him, pick it by yourself.
The work of man's of the chosen ones
Kazi ya mteuliwa
ni kutengeneza.
just to prepare.
Kazi yangu ni kukuambia you are blessed
I just have to tell you that you are blessed.
and your work is to receive.
Wewe kazi yako ni kupokea.
Kazi yangu ni kukuambia umeinuliwa.
If just say right, you just say that's mine.
Kazi yako ni kusema hiyo ni yangu. I thank God kwa sababu kuna mtu Bwana ameongea habari yake hapa ya kwamba atamfanya milionea.
Nashukuru Mungu because there is some God has spoken about today. That God will make him a millionaire.
Hatujui ni nani, lakini akiwa mbinguni anajua ni nani.
We don't know who it is. But in heaven he knows the one.
Lakini anasema ninaenda kumpatia utajiri.
He said, I will give